فبشره بمغفرة وأجر كريم.
نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Mashara sada, ndugu zangu wapendwa, wallahi kama kuna chaguo maneno ya kuzungumzwa kwa nyakati kama hizi, ningesema basi nimejaa furaha kweli. Nilivyodhania mbeleni sivyo ilivyo, mambo yamekuwa zaidi ya mahala pake, na zote hizi ni baraka zake Allah Jalla waala. Inshallah, sitaki kuwa mrefu ndugu zangu. Msikiti huu ni msikiti wa kitambo sana, ulijengwa na wafanya biashara wanaopita, wazungu wakiita Arab traders, kwenye senchari ya 14 huko. Umejengwa msikiti huu kabla haijajengwa ngome ya Yesu pale Mombasa, wanaita Fort Jesus. Ngome ya Yesu ilijengwa senchari ya 17. Msikiti umejengwa senchari ya 14. Na sote tukisoma historia, ikiwa ni kule shuleni au ni madrasa, tunapata kawanda la pwani lote kuanzia kule Zanzibar mpaka kule mwisho, lote ilikuwa ni Uislamu. Misikitini mingi sana. Ndugu zetu waliotengeneza msikiti huu mpaka hapa mahala paitwe Kongo, mbele ya ule msikiti pale pana kaburi. Yeye ndiye alikuwa ni imamu wa zama hizo katika msikiti huu, akaitwa Sidiki Kongo. Kwa jina lake hapa mahala pote pakawa Kongo. Mpaka leo alama ya kiongozi yule iko pale. Viongozi wa zama hizo walimzika pale, wale wengine watoto, kina mama na barobaro wamezikwa kwenye uwanja huu. Kuna makaburi mengine huko ya ndugu zetu Waislamu. Ajabu, msikiti huu ni tofauti na majengo ya kileo. Majengo ya kileo lazima injinia atafute vyuma na waya, kongoreti, lakini huu ulijengwa hauna chuma hata kimoja. Ufahamu wa bongo lao lilikuwa mkubwa zaidi kuliko mainjinia wa kileo, na ulidumu zama hizo mpaka kufikia sasa. Walijenga na nini? Na zama zile ilikuwa hakuna cement. Kitu gani walikitumia wao? Tunasimuliwa na wazee wetu kwamba kuna yale mawe mepesi mepesi yale walikuwa wakichukua sehemu za baharini na huku juu, alafu wanakoka moto mkubwa, yale mawe wanayachoma mpaka inakuwa jivu yale mawe. Ilikiwa jivu, wanachanganya na mchanga ambao ni msako wa kujengea, wanaukoroga na maji, alafu wanajengea ukuta zile ambazo tunaziona miaka mingi sana. Sementi ilikuwa hakuna. Maji waliotumia kujengea hayakutoka pale baharini. Sehemu hii, hiki ni kijiji kinaitwa Mwakamba. Kuna kijiji hapo mbele pana kisima cha kwanza mpaka leo kipo, ndio kilichimbwa na hawa ndugu zetu waliopita. Kuna msikiti unaitwa Neema, Masjidi Neema, kuna kisima pale. Wao wakitembea mwendo huo mrefu, wakichota maji wakileta hapa, wakitumia na wakijengea nyumba hii ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu letu sisi kuhifadhi msikiti huu na kuhifadhi uwanja huu. Hii mibuyu tunayoiona haikupandwa. Zamani kina mama walikuwa hakuna shampoo, Wakitaka kusafisha nywele zao, ima baada ya afya zao kumalizika au baada ya msongo ambao umeusonga wakifungua wataka kuleta msongo mwingine, walikuwa wakisafisha nywele zao kutumia mabuyu, msuko. Asante. Sasa ule msuko ule, shampuu yao ni yale mabuyu, wanayaponda ule unga wa mabuyu wanaupiga, alafu wanachanganya na maji membamba, wanatia kwenye nywele, wanazivuta polepole. Hiyo ni elimu kubwa waliokuwa nayo zama zile. Zile mbegu za mabuyu zikasababisha kumea mibuyu hii, haijapandwa na mtu. Miaka mingi unga ule ule wa mabuyu wakitumia kusugua visigino vyao wakati visigino vimepasuka pasuka. Hata leo ukipata unga wa mabuyu kwenye visigino, basi kama kumpasuka pasuka, biashara inakuwa sawa. Sasa mibuyu hii haijapandwa na mtu, ni kina mama zetu wa zama hizo katika kutumia shampuu yao ya zama hizo imesababisha kuwa mibuyu. Hili ni kawanda haswa la Kiislamu, kwa sababu watangulizi wetu ndio walikuwa hapa. Ndugu zangu Waislamu, uwanja huu na haki zote. Alikuja bwana mmoja akiitwa Mwinyikombo Shame, Mwinyikombo Makame. Huyu Shekhe Mwinyikombo Makame alitoka tokako akapitia Mtongwe, sehemu za karibu na Likoni, karibu na mzee Sineno pale kwake, akapata mke akaoa pale. Alipooa shekhe yule, katika kuketi kwake akapata hisia za ndoto kwamba kuna nyumba ya Mungu mahala fulani imebaki siku nyingi mpaka inaharibika. Akatoka huko akaja Diani kwa mzee Hamadi Madunga, ndiye alikuwa ni kiongozi wa Diani Location. Akazungumza na chifu wa zama hizo, watu wakakusanywa, na walipokusanywa wakasimuliwa, wakahadithiwa kwamba kuna mahala bwana chifu, kuna nyumba ya Mungu ilisaulika, kwa sababu sehemu hii yote sivyo ilivyokuwa kama hivi, ni pori, kuna nyati, kuna masimba, kuna wanyama wakali zama hizo. Sasa yule mzee aliposimulia kwa chifu, chifu akazunguka kwa mitaa hiyo yote kuita ndugu na wenyeji wa sehemu ya Diani Location. Kila mmoja akaruhusika abebe panga, kifyekeo, watafute wafike njia waje waokoe msikiti wa Uislamu. Na wallahi wanasema kwamba wazee wetu waliopita walifanya kazi hiyo kwa siku nyingi, wengine waliumwa na manyoka, wengine wakadhurika, kwa sababu kulikuwa kuna tisha, lakini mpaka wakafika hapa pamoja na Sheikh Mwinyikombo. Walipofika hapa, msikiti ulikuwa umejaa mavi au choo cha nundu, wale wanaita nundu jembe, popo popo wale, kiasi cha kwamba mtangulizi mama wetu Sheikh Abdallah Matari anatusimulia, anasema ilikuwa ukitia kiguu wakati ule, kiguu kile choo kinafika kwenye nyonga. Sasa wewe kisia, ilikuwa waliishi miaka mingapi mpaka ikafika hivyo? Kazi walioifanya wazee wetu Walianza kukwaruta na kutoa kinyesi kile cha poponundu au ndeme polepole, siku nyingi sana. Na tulishuhudia sisi wakati tulipokuwa tuko wadogo, mwana msikiti ulikuwa hakuna cement ndani. Tukija swala ya Ijumaa, Sheikh Mwaikomba aliweka hadhara ya Maulid hapo mwaka mara tatu kwa mwaka. Tukija kwenye Maulid tunabebesha, tunaambiwa sisi watoto tukabebe mchanga wa bahari kule, tunaingiza pale ndani inakuwa kama ni cement, alafu tunaweka vijangi kidogo, alafu wazee wanaswali, sisi wacheza. Najua utoto nyingi sana. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, watakaoswali Ijumaa ni watu watatu peke yake, shekhe wao na wengine wa basi. Lakini siku ya Maulid hawa tulikuwa hapa ni kidogo, lakini siku ya Ijumaa ni watu watatu. Lakini yote ilikuwa wanatuhifadhia na Mwenyezi Mungu nao walifanya mahala pao. Sasa kwa sababu nasi ni wakati wetu, ni sisi tuchukue jukumu la kuhifadhi sehemu hii, tena tuifanye katika shughuli za Kiislamu za kidini kama walivyofanya hawa ndugu waliopita. Leo sisi wameweka sadaka tujaria, wameweka sadaka tujaria walioweka, kila tunalofanya uwanja huu wao wanapata malipo, wanapata malipo. Sasa sisi nasi tufanye yetu. Mimi nasikia raha kwa amiri kiongozi hapa alipomwambia Amiri Almas kwamba atangaze kwamba inshallah na sisi tumejenga yakini, inshallah ndani ya mwaka mmoja kutakuwa majengo yameenea hapa inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kiufupi historia ni hii juu ya msikiti Kongo. Kongo si mahala pake, ni jina la kiongozi aliyekuwa ni imamu wa msikiti huu na alizikwa pale, na ndio maana kukaitwa Kongo. La pili ambalo nataka kuzungumza ndugu zangu, nataka nitambue baadhi ya viongozi waliotuunga mkono kwenye ijtimaa hii, haswa kwenye county government ya Kwale. Kwenye county government ya Kwale ambayo ndio jimbo letu, kuna gavana Mama Fatuma Achani ametuunga mkono mara pakubwa sana. Wallahi, kabla sijamaliza, namwomba amiri wangu Lulu awatilie dua hawa watu wote tuliowataja, alafu tuendelee kumaliza inshallah. Bismillah.
Yote hiyo ni juhudi ya mzee Israeli hiyo.
Yote amiri wetu Amiri Isa anasema yote ni katika juhudi ya mzee
Israeli.
Israel
Seif Manuari.
Seif Manuari. Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya dhal jalal wal ikram, Allahumma inna abiduk nasaluka ya Allah lahum wa lana min kulli khairin ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika lana wa lahum min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa salli lahum ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always By your side, inshallah.